Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na wazo letu kuu, nitakwenda nikimtumainia Yesu. Nitakwenda nikimtumainia Yesu, ndio wazo letu kubwa katika juma hili, na siku ya leo tutaangalia juu ya kichwa kisemacho siku saba njiani. Siku saba njiani. Nafikiri mchana tutakuwa na maswali yale ambayo yametufikia, tutajibu baadhi ya maswali yale, lakini mchana wa leo, hebu tusonge mbele katika somo letu la mchana wa leo. Hebu tusimame, tusimame tunaposoma kitabu cha Hesabu sura ya 12. Hesabu 12 inasema, kisha Mariamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumteta mtumishi wangu huyo Musa? Hilo ni neno la Bwana. Hilo ni neno la Bwana. Hilo ni neno la Bwana. Asanteni sana, mnaweza mkaketi. Safari ya Ukristo, safari ya Ukristo ni mapambano, ni safari ya imani. Musa ambaye amezaliwa na kukulia Misri, maisha yake yanaweza yakagawanywa katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni maisha yake ya miaka 40 ya kwanza, ikiwepo ile miaka aliyolelewa na mama yake na baadaye miaka aliyolelewa pale Ikulu. Hatua ya pili ni miaka ambayo Musa anaishi Midian, na hatua ya tatu ni hatua ambayo Musa anawaongoza wana wa Israeli kwenda katika nchi ya ahadi. Musa miaka yake ya kwanza alitumia kujifunza katika vyuo vikuu vya Misri, na kama mwandishi wa Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22 23 asemavyo, alikuwa hodari kwa maneno na kwa matendo. Alifunzwa elimu yote ya Kimisri. Na Misri ni nani asiyejua ya kwamba ilikuwa na ustaarabu wa juu mapema. Alipata elimu yake kama mhandisi, alipata elimu yake kama mbunifu wa majengo, alijifunza akawa mwanasheria, mtaalamu wa lugha, mwanahistoria, lakini alikuwa pia ni mjeshi. Alijifunza uongozi, alijifunza utawala, alikuwa mtu msomi aliyesheheni fani mbalimbali za uongozi. Kwa miaka 40 alisoma katika vyuo vikuu vya Misri. Kwa miaka takriban 40 alikuwa msomi Aliyebobea katika fani mbalimbali. Baadhi ya wanahistoria wanaamini Musa aliwahi kuongoza jeshi vitani. Yaaminika aliwahi tu sio kuwa kamanda wa jeshi, lakini wakati fulani aliwahi kuongoza jeshi wakati wa vita. Musa alikuwa hodari wa maneno na matendo. Alikuwa msomi ambaye Mungu alimuita kutoka katika nyumba ya kitumwa, kutoka mahali pa kitumwa, maskani ya kitumwa, akampeleka katika mahali ambapo alikuwa anakulia ikulu. Mungu alitaka mtu atakayeongoza wana wa Israeli kwa miaka mingi, takriban 40, awe na akili isiyo ya kitumwa. Unajua, ni jambo moja kuwa huru, lakini jambo lingine kuwa na akili iliyoko huru. Mungu alimkubalia Musa alelewe ikulu ili awe na akili zilizo huru. Akili za kitumwa zina shida sana, na hivi Mungu alitaka aanze kumtengeneza awe na akili zilizo huru. Lakini baada ya elimu yake kubwa, elimu ya historia, elimu ya lugha, elimu kama mwanavita, kama kamanda na kama komando, akiwa amehitimu elimu ya utawala na uongozi, akiwa msomi mhandisi ambaye aaminika pia alishiriki katika ujenzi wa piramidi, akiwa sasa na elimu ya kutosha, maarifa ya kutosha, ujasiri na nguvu, akatoka kwenda kuwaokoa wana wa Israeli, lakini akaua Misri na baadaye akarudi ikulu. Aliua na kuzika yeye mwenyewe, alafu akarudi ikulu. Mwamba amerudi ikulu, ameua, amezika, alafu amerudi ikulu, amefanya kazi ya Mungu. Mungu akagundua Musa bado hajahitimu, akamchukua safari nyingine ya miaka 40 kwenda nyikani, kwenda kuchunga kondoo. Musa akawa mnyenyekevu. Musa akatengenezwa kwa miaka 40. Alipogundua siri imefichuka, Musa na kondoo, kondoo na Musa. Kondoo akipotea, Musa anamuita kwa sauti yake, bee bee. Anaona huku sisikii chochote, anakuja upande huu, bee bee, anajua kondoo yuko kule, anafuata kondoo. Musa akawa sasa ni mchungi wa kondoo, akasahau wanavyovaa ikulu, akasahau wanavyoongea ikulu, akasahau wanavyoongea Misri. Anapokaribia miaka 80, Musa anastuka ya kwamba anaona lifespan, watu wengi wanakufa kufa. Musa anamlilia Mungu, ndio ile Zaburi ya 90, anamwambia Mungu, anamlilia Mungu, anamwambia umri wa miaka yetu ni miaka 70, tukiwa na nguvu 80 na imejaa taabu. Anamlilia Mungu, ni kama anamwambia Mungu, ninaondokaje sijafanya kazi ulionifunulia nitaifanya? Mbona ninakufa? Ninaona wenzangu wanaondoka, watu wa rika langu wanaondoka, miaka 70, 72, 73 wanaondoka, ninaona na wanaishi maisha ya taabu. Kwa nini Mungu nife? Musa anakataa kufa, anamwambia Mungu katika ile Zaburi ya 90 mstari wa 12, 13, 14, anamwambia thibitisha kazi ya mikono yetu, thibitisha kazi ya mikono yetu. Nikiangalia umri wa mwanadamu unikana kwamba na mimi nakaribia kuondoka, lakini nitakufaje? Niko hapa kukukumbusha rafiki yangu ya kwamba usikufe kufe kabla hujafanya kazi ya Mungu. Unakufaje? Unaondokaje? Kataa kufa, usikufe mpaka umefanya kazi ya Mungu. Unataka kutegea nani kazi? Yaani unakufaje? Yaani unakufa hivi hivi tu, yani unaondoka yani. Usikufe. Ndio unaweza kukataa kufa, Kwanza unakataa kufa haraka kwa kutunza afya yako, lakini pia kwa kumwambia Mungu kabisa, kama jinsi alivyosema Musa, anamwambia Mungu, umri wa mwanadamu 70, akiwa na nguvu 80, lakini inakuwaje? Thibitisha kazi ya mikono yetu. Anageuka, anaona kichaka kinawaka moto, lakini hakiteketei. Anamuuliza mambo haya maana yake nini? Anaambiwa, sikiliza, nenda sasa ukawatoe wana wa Israeli kule mahali ambako nataka watoke, wapeleke katika nchi ya ahadi. Musa anasema sijui kuongea, sijui kuvaa, sijui kuingia ikulu. Anaambiwa nenda, nenda, niliyekutuma ni mimi, nenda ikulu, nitakupa miundombinu na namna ya kuingia ikulu. Musa anakwenda na stori unaijua vizuri. Musa alikuwa amejaribu kufanya kazi mwenyewe, akitumia elimu yake, akitumia ujanja wake, akitumia maarifa yake, lakini Mungu anamwambia la, nenda sasa ukawatoe wana wa Israeli. Ninachotaka kuongea ni nini? Maana yako mafunzo mengi katika hili. Katika kitabu cha Hesabu, dada yake Musa, Biblia inasema Miriam, na kaka yake Musa Haruni, Biblia inasema Miriam na Haruni wakamteta Musa kwa sababu ya mwanamke aliyekuwa amemwoa, mwanamke Mkushi aliyemwoa. Na Biblia inasema maana alioa mwanamke Mkushi. Sio uongo, ameoa mwanamke Mkushi. Cushites katika Biblia kila mara inapotaja Mkushi au Muethiopia inamaanisha mweusi au Mwafrika. Ameoa mwanamke Mkushi, mwanamke mweusi Mwafrika. Baadhi ya tafsiri zinatumia neno Ethiopian, baadhi ya tafsiri zinatumia neno black, baadhi ya tafsiri zinatumia neno Cushites. Huyu Mkushi ni mtu mweusi. Mkushi aliwakilisha Waafrika, aliwakilisha rangi ya Kiafrika. Miriam na Haruni wakamteta Musa kwa sababu ameoa mwanamke Mwafrika, na Biblia haikatai, inasema maana Musa alioa mwanamke Mkushi. Mke wake Musa akiitwa Sipora. Sipora alikuwa mweusi, kuwa Mwafrika. Wakamsema, yaani hawakusema uongo, walikuwa wanasema ukweli. Kisha Miriam na Haruni wakamteta Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa. Bwana akakasirika. Bwana akaitisha kikao cha dharura cha Miriam, Haruni, Musa na Mungu. Akaitisha kikao akiwauliza, mbona hamkuona shida kumsema mtumishi wangu huyu, mtumishi wangu Musa? Yako mambo mawili matatu yaliyowaudhi sana Miriam na Haruni. Jambo la kwanza ni mgawanyo wa majukumu. Huyu Musa alipokea mawazo kutoka kwa mzee Yethro ya kwamba gawa majukumu, weka wakuu wa 10, wakuu wa 50, wakuu wa 100 katika kuongoza ili usijiue mwenyewe. Gawa majukumu, delegations, fanya delegate majukumu, fanya majukumu, kazi yako iwe rahisi. Weka wakuu wa 10, wakuu wa 50, wakuu wa 100, fanya kazi kwa wepesi kwa kugawa majukumu. Hili lilikuwa ni tatizo, maana shauri hili lilitoka kwa mzee Yethro. Yethro ni baba mkwe wa Musa, na huyu anapokea mashauri kutoka kwa baba mkwe. Na hiyo kwa Kiisraeli, kwa Waisraeli ilikuwa ni tatizo. Kwa nini amepokea mashauri kutoka kwa baba mkwe? Lakini tatizo la pili, Musa anaenda, kumbuka huyu Miriam ndiye yule ambaye amemlea Musa. Amemlea Musa wakati anamuokoa kwenye kisafina kule, wakati anaita yule mama yake tena aje kumlea. Huyu Musa amehangaika na haka katoto haka kamekuwa kamtu kazima, sasa kanakwenda kuoa nje ya taifa lao, nje ya kabila lao. Anaoa mwanamke ambaye sio Mwebrania, anaoa Mwafrika. Hili lilikuwa ni tatizo lingine.
Yalikuweko mengi, lakini walau mawili unayaona kwa haraka. La kwanza, anapokea shauri kutoka kwa kwingine, lakini pili, anakubali kuoa mwanamke mweusi. Maskini hawakujua ya kwamba Sipora na yeye alikuwa bwana wa Ibrahim. Semeni amina. Hawakujua ya kwamba Sipora naye ni mwana wa Ibrahim. Unajua Sipora anazaliwa na mzee Yethro, mtoto wa mzee Yethro. Lakini Sipora huyu anayezaliwa na mzee Yethro, Yethro naye anatoka kwa mama aitwaye Ketura. Ketura ni mke wa Ibrahim baada ya Sara kufa, na ndiyo maana ni mweusi, maana Ketura alikuwa Mwafrika. Na sasa kupitia kwa Ketura anazaliwa Yethro, anazaliwa Sipora, na hapa ni ukoo huo, ndio line hiyo, ndio mstari huo unaotoka hapo kwa mzee kwa mzee Ibrahim. Ibrahim baada ya Sara kufa anamuoa Ketura. Ketura ni Mwafrika. Hawakujua ya kwamba huyu naye ni mwana wa Ibrahim, lakini alikuwa mwana wa Ibrahim, ila hawajui maana ametokea upande wa mama aitwaye Ketura. Anayezaliwa baada ya Sara kufa ndiye anayezaa, ndio ukoo unaoshuka sasa na kumzaa Sipora. Sipora ni mweusi ndio, lakini Sipora ni mwana wa Ibrahim, na wao wanaona ameoa nje, ameoa mweusi. Kwa sababu hiyo wakamnenea Musa vibaya, wakamteta Musa vibaya. Yalikuwa matatizo kadhaa. Tatizo moja la wana wa Israeli katika safari lilikuwa ni maneno yao, maneno yao. Lakini maneno haya tunayaona pia katika sura ya 11. Matatizo katika safari tunayaona pia katika sura ya 11. Nianze kusoma ule mstari wa kwanza. Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao. Wana wa Israeli walikuwa wanung'unikaji, wakanena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana akasikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukawateketeza hadi viunga vya dhambi vya kambi. Mstari wa 4, kisha mkutano wa wafuasi. Watu wanaoitwa wafuasi walikuwa ni tatizo katika safari ya wana wa Israeli. Anasema kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Waisraeli wenyewe wananung'unika, lakini mkutano wa wafuasi, kuna watu wanaoitwa wafuasi. Hawa wafuasi walikuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena, wana wa Israeli wakalia tena, wakasema, ni nani atakaye tupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka na hakuna kitu chochote cha huku cha kutumainia isipokuwa hii mana tu. Wamekumbuka. Wana wa Israeli wanalalamika, lakini Biblia inasema mkutano wa wafuasi. Watu wanaoitwa wafuasi ni watu hatari hata leo. Mkutano wa wafuasi walikuwa katikati ya wana wa Israeli, lakini walikuwa hawaendi mahali. Yaani wao wako katikati ya wana wa Israeli, lakini wana wa Israeli wanaenda nchi ya ahadi, lakini wao hawaendi mahali. Mkutano wa wafuasi. Sehemu nyingine za Biblia wanaitwa wachangamana. Wamechangamana na Waisraeli, lakini hawaendi pamoja. Mkutano wa wafuasi. Hata leo wako wafuasi waliochangamana na watu wa Mungu, ni kana kwamba nao ni wasafiri wa mbinguni, lakini hawana mpango kwenda mahali. Mkutano wa wafuasi wakasema, tumekumbuka Ni nani atakayetupa nyama? Tumekumbuka samaki wa Misri, tumekumbuka. Tumekumbuka matango, tumekumbuka. Tumekumbuka mboga, tumekumbuka. Wanasema tumekumbuka vitunguu, tumekumbuka vitunguu. Yani overall wamekumbuka vitunguu. Vitunguu ambavyo kwa kweli sina shida navyo vitunguu, hata mimi natumia vitunguu, lakini vitunguu ambavyo hata mpishi mwenyewe vinamtoa machozi kabla ya kuvipika. Wamekumbuka. Basi tumekumbuka vitunguu saumu. Vitunguu saumu vilipanda bei wakati wa corona. Tumekumbuka. Sasa tumekumbuka vitunguu, tumekumbuka, lakini sasa mioyo yetu imekauka kwa hii mana tu, hii mana, hii mana, yani tunapata chakula cha mbinguni tu. Wako watu wanasema tumekumbuka matango, tumekumbuka vitunguu saumu, tumekumbuka. Wanasema tumechoka chakula cha mbinguni, tumechoka. Leo pia wako wanaosema tumechoka neno la Mungu, tumechoka. Tumechoka neno la Mungu, tumechoka maelekezo ya mbinguni, tumechoka. Twatamani tusikie manabii wengine wanasemaje, watu wengine wanasemaje, tunataka tusikie. Na ndio maana wakati mwingine tuko na watu katika kanisa wanamwabudu Mungu, lakini baada ya pale wameondoka, wameenda mahali, wamenunua maji ya upako, wamekumbuka. Wanasema tumekumbuka, kuna mambo mengine, tumechoka mana ya mbinguni, tumechoka chakula cha mbinguni, tumechoka maelekezo ya Mungu, tunataka mambo mengine, tunataka mengine yanayoendelea kule nje. Kuna mambo yanaendelea. Wanafika mahali pale, wakifika pale, mtu akisimama tu akifanya mkono hivi, wanaanguka chini, wanasema hapa ni sawa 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 sawa, wanaanguka chini. Mwingine amemwangukia shangazi yake, mwingine amemwangukia mjomba wake, wameanguka, maana wameenda mahali kutafuta mambo mengine. Wanasema tumechoka na chakula cha mbinguni, tumechoka na maelekezo ya Mungu, tunataka tujitafutie. Wako watu ambao wanaondoka, nimeambiwa siku za karibuni, wanaenda mpaka Nigeria, wanasema tunatafuta nguvu, nguvu, tunatafuta nguvu. Wanatafuta nguvu za giza ili waje wajifanye wavae Ukristo, lakini wanakula chakula chao, wanakula chakula chao, ili litimie lile neno ya kwamba wanawake saba watamshika mume mmoja, wamwambie tutakula chakula chetu, tutajivika wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, tuitwe tu wa Kristo, lakini tuna chakula chetu, tuna mavazi yetu, tutajitunza wenyewe, tuna mafundisho yetu, lakini tunataka tuitwe kwa jina lako, tuitwe wa Kristo, lakini tutatumia nguvu za giza. Tutaitwa Wakristo, lakini tutakuwa na nguvu za giza, tutakuwa na nguvu za kishirikina, lakini tutaitwa Wakristo. Biblia inasema wakasema tumekumbuka. Wale wachangamana, mkutano wa wafuasi hawana mpango wa kwenda mbinguni, lakini wako katikati ya watu wanaoenda mbinguni. Wao ni walalamishi, watalalamika juu ya mfumo, watalalamika juu ya kanisa, watalalamika juu ya uongozi, watasema haya na haya. Sasa mama zaka, tunatoa zaka ya nini? Zaka kazi gani? Inaenda wapi sasa? Wakitoka pale kwenye zaka wanaenda mpaka kwenye Biblia, wanaangalia Biblia sasa, hii Biblia hii hapa, hii itakuwa imeharibiwa hii. Wakiangalia leso, wanaangalia hii leso, niangalia angalia, kuna picha iko hapa. Wakiangalia sasa hapa kuna wametuletea idara gani tena idara. Yaani wao wachangamana ni walalamikaji, ni wanungunikaji, hawana mpango wa kushika neno. Wao ni mahodari wa kulalamika. Siku moja nilikuwa ninatoka Dar es Salaam na kwenda Mwanza. Wakati huo ninafanya kazi Mwanza. Kwa hivyo nilikuja Dar es Salaam kwa shughuli, narudi Mwanza, na sasa nikaenda stendi asubuhi saa 11 nikapata basi nikaondoka. Lakini ndani ya basi mle kuna jamaa alikuwa anajua kulalamika. Yaani huyo anajua kulalamika. Nimeshakutana na watu wanalalamika lalamika, lakini huyo alikuwa ni super specialist wa kulalamika.
Akaanza kulalamika juu ya uchumi, akasema sasa angalia mambo sasa uchumi wote sasa hela zimekusanywa sasa, angalia sasa nchi hakuna kitu sasa, hakuna hela sasa, sijui hela zimechukuliwa zimekusanywa sijui nini nini, sasa angalia hii siasa ya nchi sasa. Akaingia Chadema, Chadema sijui imefanyaje Chadema, akatoka pale akaingia ACT, ACT, sasa akatoka pale akaingia CCM, sasa angalia sasa, angalia viongozi wa nchi sasa, angalia yeye analalamika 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 analalamika, sasa angalia hatuna pesa, sasa angalia makodi, kodi zimekuwa kubwa sana, akalalamika sasa tutasomesha watoto, akalalamika sasa hela hakuna, akalalamika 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 akalalamika. Mimi nikachoka, nikafumba macho yangu, nikajivuta kwa sababu nimeanza safari asubuhi, nikapata usingizi, nikalala. Kalala kalala vizuri kabisa, masaa ya kutosha. Ninaamka ndio tunakatiza Morogoro, mwanaume bado analalamika, utafikiri amemeza memory card, anaendelea kulalamika. Sasa nchi sijui itakuwa sasa viongozi wetu viongozi hawa sijui wanakula nini, sijui. Analalamika analalamika. Nikalala tena, ninaamka tuko Dodoma tunapita, mwanaume analalamika tu, ndio Singida ndio hiyo. Mwisho jamaa mmoja akainuka. Yule jamaa alitusaidia sana kwenye usafiri siku hiyo. Daima kwenye vyombo vya usafiri kuna watu wana msaada sana. Yule jamaa akamwambia bro, bro, bro. Akamwambia nini? Akamwambia bro, umetutesa sana. Toka Dar es Salaam. Sasa hivi tunakaribia Singida. Bado unalalamika hakuna pesa, hakuna pesa. Nani aliyekuambia hakuna pesa? Tuheshimiane. Nani amekwambia hakuna pesa? Yule jamaa akafungua jaketi lake zipu pa, akafungua mfuko pale, akamwambia hiyo nini? Akasema fedha. Akafungua upande huu, akamwambia hiyo nini? Akasema hela. Akafungua suruali yake hapa, akamwambia nini hiyo? Akasema fedha. Akamwambia ukome kutusumbua. Kama huna hela ni wewe una hela, sisi wengine tuna hela. Tuko wanaume tuna hela zetu. Yaani jamaa hata hela haweki benki, hata haweki hata M-Pesa, anazo. Yaani kuna watu duniani humu ajabu sana. Yaani ana mahela yake. Akamwambia koma kutusumbua. Safari yetu ikatulia, tukawa na safari nzuri sana. Yaani wakati nashuka Mwanza, namtafuta yule jamaa yuko wapi? Yule jamaa alikuwa analalamika, yule mlalamishi wetu wa safari, ninamtafuta yuko wapi? Simuoni, sijui alishukia Misungwi au alishukia Gudu, sijui wapi, sijui ameshukia wapi huko njiani. Maana angefika pale stendi tungemzomea tena kwamba hilo lione hilo, ukanyamaza eh? Lo, yani ameshuka ameenda zake kimya kimya. Tukishuka pale stendi hayupo. Nikagundua mimi siku hizi silalamiki lalamiki. Silalamiki lalamiki, hata kama sina pesa silalamiki lalamiki. Afua kashati kangu kamoja chwa na nyoka, niko barabarani kwa huyo naenda zangu, silalamiki lalamiki, oh sijui uchumi, oh sijui nini. Basi nimegundua ulalamishi haulipi. Oh, sijui watoto watafanyaje, sijui watafanyaje, watafanya hivyo hivyo itakavyotokea, lakini hakuna kulalamika lalamika. Na nataka nikwambie, kama kuna jambo ambalo Mkristo angeepukana nalo ni kuwa Mkristo mlalamishi. Sasa wewe unaanza kulalamika, oh, sijui nini, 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 alafu baadaye unakwenda unasema tuna mkutano wa Injili, karibuni kwenye mkutano wa Injili, tuna mkutano wa Injili, mkutano wa habari njema. Habari njema zipi ambazo wewe mwenyewe hazijakuokoa? Wewe mwenyewe hazijakuokoa. Oh, karibu kwenye mkutano wetu wa Injili, tutakuwa na mhubiri na tutakuwa na mhubiri atakuja pale kuhubiri. Karibu sana, tuna mchungaji wetu atakuwa hapo na injilisti wengi watakuwa hapo. Karibu kwenye mkutano wa Injili. Wanakushangaa na hiyo tabasamu ya kinafiki, wanashangaa, si huyu huyu alikuwa amekaa pale analalamika, huyu huyu alikuwa analia analia. Oh, maana wakati mwingine tunajisahau, mtu amekaa kwenye kijiwe anatengenezewa kiatu, anafanya repair kiatu chake, anasema unajua kanisani sadaka imezidi sana, sadaka imezidi sana. Yaani wazee hao na matai yao marefu wakisema, yaani wazee wale walalamishi, yaani wazee wale wanasema oh, hatujasikia goli, hatujafikia goli, sadaka sijui nini. Yaani huko kanisani, alafu ukimaliza unamwalika fundi viatu aje kanisani kwenu. Kanisa lipo la watu ambao hawajaokolewa, mambo yao ni magumu, wenyewe wamechoka maisha. Kila siku ni afadhali ingekuwa jana.
Niko hapa kukukumbusha rafiki yangu ya kwamba katika safari ya wana wa Israeli, Biblia inasema kwanza, inaanza sura ya 11 mstari wa kwanza inasema wana wa Israeli walikuwa kama wanung'unikao. Ndipo wale watu waliokuwa nao wakaanza kulalamika. Wana wa Israeli nao wakashikwa na tamaa, wakaanza kulalamika, wakaanza kunung'unika, wakaanza kulaumu, wakaanza kushutumu. Lakini utaniuliza swali, mbona inaonekana Miriam ndiye anayepigwa na ukoma? Maana baada ya mambo yote Miriam akapigwa na ukoma. Kwa nini Miriam apigwe na ukoma? Katika vitenzi vya Kiebrania unaposema akaimba, anacheza, anaruka, kitenzi cha Kiebrania kinaambatanisha kile kitenzi na jinsia ya mfanyaji. Kwa hivyo wakati Wazungu na Waswahili wakiwa na hamu ya kutaka kujua jambo linafanyika, litafanyika, wakiwa na hamu na muda, Mwebrania ana hamu kubwa na kujua jinsia ya mfanyaji. Kitenzi cha Kiebrania kinaonyesha anayezungumza alikuwa ni Miriam, na ndio maana pengine Biblia inapotaja inasema Miriam na Haruni, haisemi Haruni na Miriam. Anayeanza kutajwa ni Miriam, lakini kitenzi nacho kinaonyesha mtendaji ni mwanamke. Kwa hiyo Miriam inaonekana ndiye alikuwa analalamika, anasema sasa katoto kamejifanya kanatoka mashauri kutoka katoto kameoa mwanamke. Ubaguzi, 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 ubaguzi utawaua watu wengi. Watu wengi hawataingia mbinguni kwa sababu ya ukabila. Ubaguzi wa makabila, ubaguzi wa elimu, ubaguzi wa utajiri, ubaguzi. Na sijui kwa nini kila watu wanadhani wao ni bora kuliko watu wengine. Sijui ni kitu gani, sijui ni nini shetani aliweka kwa watu. Yaani ukiongea na Mchaga atakwambia unajua sisi Wachaga sisi ndio watu, sisi ni bora zaidi. Na ana jina, mpaka ana jina la kuwaita wengine wasio Wachaga. Ana jina la kuwaita wengine kwamba hao wengine hao. Mchaga mmoja akaniambia wanasema chasaka. Yaani chasaka ni mtu lingine ambalo sio Lichaga. Yaani Mchaga ndio mtu, mwingine ni chasaka. Chasaka yani mtu wa pori pori tu, mtu pori tu, mtu pori tu, mtu mwingine tu. Ukienda kule kwa Wasukuma wanasema jogoli, jogoli, huyo ni jogoli, yani jogoli, jogoli. Sio, yani huyo sio mtu. Yani sisi ndio watu Wasukuma, wengine wote ni jogoli, hao ni jogoli. Karibu kila kabila lina lugha ya mtu mwingine. Yani wao ndio watu, wengine sio namba moja. Wao ndio watu, wengine ni vitu tu, vya kuja tu kule pwani wanasema wabara hao, wakuja hao, hawakuja hao, yani hao nao ni watu, yani sio watu hao. Bali nikwambie, karibu kila kabila lina hicho kitu. Ni mpaka tumkubali Kristo atawale maisha yetu, tugundue kwamba kila mtu ni wa muhimu, ni wa thamani na ana maana. Waebrania waliwahesabu wengine wasio Waebrania si watu. Na hata leo mzungu akizaa na Mwafrika anayezaliwa hahesabiki kama ni mzungu tena, na wanasema tu huyo ni colored people, these were colored people. Hawa ni watu tu changanyiko changanyiko, yani ni watu tu, yani na wao, yani ni watu wa daraja la chini, sio sawa na mzungu. Ili mzungu awe mzungu lazima awe mzungu amezaa na mzungu, lakini mzungu akizaa hata na Mnesia huyo ni mtu tu, people of color, people of color, black people of color, yani sio mtu kama sisi. Yani sisi ndio watu, wengine sio watu. Maana nikuambie, hao watu zamani zile walikuwa pia na ubaguzi, wivu, kiburi, na hicho leo pia kitawazuia wengi wasiingie mbinguni, maana wana ukabila, wana wivu, wakitazama wengine wanaona sio wa maana. Biblia inasema kwa habari ya Miriam, Miriam akapigwa na ukoma. Miriam, maana Haruni akamwomba Musa, akamwambia muombee dada apone, apone. Na Miriam na Musa naye akamwambia Mungu, Mungu mpoze. Mungu akamwambia Musa, sikiliza, kama baba yake angali muudhi baba yake, baba yake akamtemea uso macho, akamtemea mate, je, asingalihaibika? Basi Akae nje ya kambi siku 6, akae nje ya kambi siku 6, maana siku ya saba asionekane ndani ya kambi, maana hawezi kukaa ndani ya kambi, maana alinajisi, ni mchafu. Miriam akakaa nje siku 7 na Israel haikuendelea na safari. Israel ikasimama, haikuendelea na safari mpaka siku 7 zilipoisha. Ndipo Miriam akaletwa tena kambini na Israel ikaendelea na safari. Israel, ngoja nikwambie katika mchana wa leo, wewe una dhambi yako inanidhuru, dhambi yako inadhuru kanisa, dhambi yako inasababisha jambo fulani lisitokee katika familia. Dhambi ya mtu mmoja, ujinga anaofanya unasababisha kanisa lote linaathirika. Niko hapa mchana wa leo kuwasihi ya kwamba tusonge mbele na safari, tuache kila dhambi, tusonge mbele na safari, tusiendelee kukaa nje. Siku yako ya 7 imefika, rudi kwenye kambi, tuendelee na safari. Ninampenda na kumkubali sana John Stephen Akhwari. John Stephen Akhwari yeye ni mtu kutoka kule Mbulu, ama wanajiita wa Iraq. John Stephen Akhwari mwaka 1968 aliwakilisha Tanzania katika mashindano makubwa ya Olympic yaliyofanyika kule Moscow. John Stephen Akhwari alipokuwa anawakilisha Tanzania akiwa kijana wa miaka 28, akakimbia katika mbio zile, akakimbia, akakimbia, akakimbia. Kwa bahati mbaya, katika kundi la wengi waliokuwa wanakimbia, akaanguka, akakumbwa, akatenguka, akaumia, hakuweza kuendelea na safari. Akiwa chini pale, akiwa amepata huduma ya kwanza, amefungwa mguu wake, John Stephen Akhwari akaendelea na safari, akasonga mbele, akaanza kukimbia, akaanza kukimbia, akaanza kuchechemea, akaanza kuchechemea. Washindi walikuwa wameanza kufika mwisho pale. Picha pale pale kunakuwa na wale wanaita sports analysts siku hizi, wanakuwa mwisho pale, watangazaji wako pale, waandishi wa habari wako pale, wanachukua picha za washindi. Mshindi wa kwanza ndio huyo, akawa ni Muethiopia anaitwa Mamo. Mamo akafika, mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili nadhani alikuwa Mkenya. Mshindi wa tatu akapatikana, wengine wakafika. Sasa taa zinazima katika uwanja, kamera zinaondolewa uwanjani, lakini kwa mbali wanaona mtu anakuja, wanaona mtu anakimbia, wanaona mtu anaburuza mguu mmoja, wanaona mtu anakimbia. Wakawasha taa chache pale, waandishi wa habari wakaweka picha kamera zao vizuri, wakasema kuna story, kuna story nyuma ya story, kuna story. Hatuna story ya mshindi wa kwanza, hatuna story ya mshindi wa pili, hatuna ya mshindi wa tatu, lakini kuna mtu anakuja kule. Wakarudisha kamera zao, wakawasha taa chache, mwisho anaingia, anaingia, anaulizwa, na wewe unaitwa nani? Akasema mimi ni John Stephen Akhwari. Wewe imekuwaje? Uliona umeachwa karibu baada ya muda umepita, wote wameenda, walioshindwa wameshindwa, walioshinda wameshinda. Haya, kilichokuhangaisha ni nini? Akasema mimi ni Mtanzania, nimetoka Tanzania kuwakilisha nchi yangu hapa, na kule katika nchi yangu nilitumwa, sio kutumwa kuanza safari, nilitumwa kuanza safari na kumaliza safari. Na kwa sababu hiyo niliona siwezi kuishia njiani, maana nilitumwa kuanza, si tu kuanza, lakini na kumaliza safari. John Stephen Akhwari akaingia katika vitabu vya historia kama mtu aliyekataa kukata tamaa, aliyekataa, aliyegoma kukata tamaa, aliyekataa, akaingia kwenye historia. Na mimi mtu wa kwanza kumsikia anaongea habari ya John Stephen Akhwari alikuwa ni mzungu, akieleza akisema mtu fulani kutoka Tanzania, hata kita Tanzania anaikosea. Ndipo nikatafuta habari zake, na kwa kweli Mungu akinisaidia mwaka kesho, Mungu akinisaidia mwakani, na mpango wa kwenda kumuona, maana ni mzee sasa lakini bado yupo hai. Nina hamu ya kwenda kumuona John Stephen Akhwari kule kwao alipo, kwamba huyu ndio mtu ambaye aliyewakilisha Tanzania akakataa kushindwa. Niko hapa kukusihi na kukuambia na kukuagiza na kukuelekeza usiishie njiani. Songa mbele mpaka Yerusalemu ya mbinguni.
Njiani kuna manung'uniko, njiani kuna wachangamana, njiani kuna malalamiko, njiani kuna kundi la watu ambao hawaendi mahali. Wako kanisani lakini haendi mahali. Usije ukaanza, wako watu ambao wanafika mahali hata kwenye zaka, sasa mimi sasa nimechoka, sitoi tena zaka, sadaka kwa mpango, maana nikiangalia wenzangu hawatoi, mimi wenzangu hawatoi. Usiangalie wenzako, angalia maisha yako, angalia mambo yako, usiangalie wengine. Wako sasa, anajua sasa sadaka ya kambi hii, siwezi kutoa mimi, najua na kanisa lote halitoi. Ngoja nikwambie, achana na wengine. Wako wengine pia hawakula jana, wako wengine hawana uhakika watakula jioni ya leo. Wewe una uhakika utakula. Kuna mwingine hajui kama atakula. Wewe unashindana naye, unasema kama yeye hatoi na mimi sitoi, maana mimi sitoi. Kwa hiyo unataka ufanane naye. Wewe unafikiri kwamba ni lazima ufanane naye. Wewe unadhani baraka yako ni sawa na baraka yake. Wewe unadhani baraka yako ni sawa na ya kwake. Wewe unadhani mwingine ni mshirikina, anatoa hela kwenye ushirikina. Wewe unajilinganisha naye. Anaweza akawa na pesa, lakini ana pesa mshirikina. Unasema huyu jamaa yeye hatoi na mimi sitoi, kama sasa yeye hatoi. Mwenzako ni mchawi. Wewe na wewe ni mchawi. Mwenzako ni mchawi, wewe na wewe ni mchawi. Na nikwambie, usijilinganishe na wengine. Kaza mwendo, songa mbele, haitapita muda mrefu. Kristo atakusanya marafiki zake. Anapokusanya marafiki zake, uwe miongoni mwa wale ambao wanaenda mpaka Yerusalemu ya mbinguni. Usikubali kuishia njiani. Usikubali kukata tamaa. Chochote kisikukatishe tamaa. Katikati ya safari wako wachangamana, wako mkutano wa wafuasi walioambatana nanyi, wao wako na ninyi lakini hawaendi na ninyi. Usije ukafikiri wote mnaenda huko. Unaweza ukawa umekaa hapo, jirani yako haendi mahali, yupo tu. Wako wengine wanakuja kanisani ili akifazikwe. Sasa mimi naenda kanisani wala nikifa wasinitupe tu kama mnyama, ili waimbe pale majina yaitwa Polo, waniimbie wimbo. Yaani hata kama sisikii lakini waimbe. Wako wengine wanakuja kanisani, anasema ngoja niende kanisani ili wasije wakaja kunitembelea. Hawa jamaa usipoenda wanakuja. Kwa hivyo ngoja niende. Yaani kuna kila mtu ana sababu zake. Wewe songa mbele mpaka Yerusalemu. Usishie njiani. Usishie njiani. Chochote kisije kikasababisha ukaishia njiani. Tamaa yangu ni hii ya kwamba maana nimekutana nawe, nikuambie, nikusihi, nikuombe na kukuagiza, songa mbele mpaka Yerusalemu. Labda yuko mtu mchana wa leo anayesema, Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu nisaidie katika safari hii, nisonge mbele mpaka Yerusalemu, niende mpaka Yerusalemu. Kama hiyo ni hamu yako, punga mkono wako, punga mkono wako. Kwa nini usisimame? Ruhusu miguu yako ikubebe. Simama ikiwa una hamu hiyo ya kwamba usonge mbele mpaka Yerusalemu ya mbinguni. Usonge mbele. Kama kuna lolote ambalo limeharibika njiani, Bwana akuhurumie, Bwana akusamehe, Bwana akutengeneze, usonge mbele mpaka Yerusalemu. Wimbo namba 118. Praise team, tafadhali njooni hapa tuimbe wimbo namba 118. Hata kama nilipotea katika dhambi, hata kama niliiacha njia, hata kama nilipotea, ndio sijafunga ushirika, lakini wewe hakuna chochote unachoweza kumficha Mungu. Unaweza kumficha shemasi, unaweza kumficha mzee wa kanisa, unaweza kumficha mchungaji, lakini huna lolote unaloweza kumficha Mungu. Huna lolote unaloweza kumficha Mungu. Tunapoimba wimbo namba 118, tunapoimba wimbo namba 118, kama kuna chochote kilichoharibika, mwambie Mungu ya kwamba ninataka nirudi katika makambi haya, ninataka nirudi kwako, nitembee nawe maisha yangu yote. Tunapoimba namba 118, tafakari wimbo huo, tafakari wimbo huo.